Hii ni PM Sports Update ya kutoka PMTV, na hapa hivi sasa tunaenda kuangalia kile ambacho kwa hivi sasa tunaweza tukasema ulimwenguni kinazungumzwa zaidi katika ulimwengu wa soka. Utakumbuka kwamba mwezi wa Januari mpaka Februari pengine mashindano ambayo yanazungumzwa zaidi ni yale mashindano ya timu za taifa kwa upande wa bara la Asia, lakini vile vile kwa upande wa bara la Afrika. Huku michuano ya mataifa ya Afrika ijulikanayo kama AFCON ikiwa ndiyo imeshika kasi zaidi na pengine ndiyo ikiwa inafuatiliwa kwa wingi zaidi kutokana na mara nyingi kuwa na matokeo yasiyotabirika, lakini vile vile viwango vya hali ya juu vinavyoonyeshwa na timu mbalimbali katika michuano hiyo inayoendelea huko nchini Ivory Coast. Kumbuka kwamba michuano hii inaitwa michuano ya AFCON 2023. Ilitakiwa ifanyike mwaka jana, lakini haikufanyika kutokana na mwezi Juni na Julai kuwa na hali ya hewa ya joto kali zaidi kule nchini Ivory Coast, na hivyo kulazimika kuileta mwaka 2024, yani mwaka huu mwezi Januari na kumalizika mwezi huu wa Februari. Sasa wakati mashindano haya yanaendelea, ni kujuze tu kwamba AFCON kabla ya kuanza, yapo mataifa yaliyokuwa yakipewa nafasi kubwa ya kushinda taji. Mataifa haya ni pamoja na Senegal ambaye ni bingwa mtetezi alikuwa, lakini vile vile Egypt, hawa walikuwa ni wanafainali wa michuano iliyopita, lakini vile vile timu ya taifa ya Morocco, Algeria, Cameroon na Nigeria. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimeleta mshangao mkubwa na kuongeza utamu wa watu kufuatilia michuano hii ni kwamba hadi sasa kati ya hao wote ambao nimewataja ni timu moja tu ambayo imebaki kwenye michuano ya AFCON ya mwaka huu, nao ni Nigeria, ambao mpaka hivi sasa wanatarajia kucheza mchezo wao wa robo fainali dhidi ya Angola hapo baadaye hii leo. Mbali na nafasi ambayo wanapewa kushinda mchezo huo, bado mashindano hayatabiriki mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hata baadaye tusishangae kuona pengine Angola akafuzu kuelekea katika hatua ya nusu fainali. Moja kati ya vitu ambavyo vinaipa Angola morali kubwa kuelekea katika mchezo wa leo ni ahadi ambazo wamepewa kutoka kwa wadau mbalimbali wanaofuatilia michuano hiyo kutoka kule nchini Angola. Moja kati ya ahadi hizo ambazo wameahidiwa endapo watafanikiwa kufika mpaka hatua ya fainali ni pamoja na kila mchezaji pamoja na mhusika wa kwenye benchi la ufundi kuzawadiwa dakika bure kwa mwaka mzima. Yani endapo wakifika fainali, basi wana uhakika wa kupiga simu ndani ya Angola kwa mtu yoyote kwenda mtandao wowote kwa mwaka mzima pasi na kulipia hata shilingi. Iko hivyo hivyo pia kwa upande wa SMS, lakini iko hivyo hivyo pia kwa upande wa internet. Kila mchezaji akiahidiwa kupata internet ya bure kwa mwaka mzima. Lakini vile vile kuna donge nono la fedha ambalo wameahidiwa, pia wameahidiwa kupewa simu aina ya iPhone 15, simu mpya kabisa kutoka katika kampuni ya Apple ambazo zimetolewa, na hii ni endapo watafanikiwa kufanya vizuri na kuingia katika hatua ya fainali ya michuano ya AFCON. Kwa hivyo hata hao Nigeria ambao wanatabiriwa makubwa, tusishangae leo kuona utofauti katika mchezo wao dhidi ya Angola. Lakini utafahamu kwamba katika mataifa 8 ambayo yameingia katika hatua ya robo fainali ya msimu huu wa AFCON, ni timu 4 tu kati ya 8 ambazo hazijawahi kabisa kubeba ubingwa wa AFCON. Hapa nazungumzia Mali, Guinea, Angola pamoja na Cape Verde. Hizi ni timu ambazo zipo katika hatua ya robo fainali, lakini hazijawahi kutwaa kombe la AFCON, hivyo anaingia kujitafuta kwa mara nyingine tena. Ilikuwa ni mwaka 1972 ambapo Mali ni kama alikaribia kuunusa ubingwa, kwani alifika hatua ya fainali licha ya kupoteza, kama ilivyo kwa Guinea mwaka 1976 ambao nao walifanikiwa kuingia hatua ya fainali lakini hawakubeba ubingwa. Kwa upande wa Angola na Cape Verde, wao hawajawahi kufika hata hatua hiyo ya fainali. Lakini utakumbuka pia kwamba katika timu 8 ambazo zimefika hatua ya robo fainali msimu huu, basi katika michuano ya msimu uliopita hakuna timu hata moja ambayo ilifika katika hatua hii. Kwa michuano ya msimu huu, hatua ya robo fainali imeingiza timu mpya kabisa kwenye hatua hii.
Rekodi nyingine ya kushangaza katika michuano hii ni kutoka kwa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambao wao wanaingia katika mchezo wao wa robo fainali siku ya leo Ijumaa dhidi ya Guinea. Lakini cha kushangaza zaidi kutoka kwao ni kwamba Kongo amefika katika hatua hii bila kupata ushindi wowote ndani ya dakika 90 kuanzia hatua ya makundi mpaka hatua hii ya 16 bora, na hii leo wanaingia katika michezo ya robo fainali. Mchezo wao wa kwanza ulikuwa ni dhidi ya Zambia, walitoka sare ya bao 1-1. Mchezo wao wa pili dhidi ya Morocco ulishuhudia pia ukimalizika kwa sare ya bao 1-1. Mchezo dhidi ya Tanzania ulimalizika kwa suluhu, sare ya pasi na kufungana.
Umekuwa ni utaratibu
Lakini kwa upande wa mchezo wao dhidi ya timu ya taifa ya Egypt, ambao huu ulikuwa ni mchezo wa hatua ya 16 bora, ulishuhudia mchezo ukimalizika kwa sare ya bao 1-1, huku Kongo wakifanikiwa kuingia katika hatua ya robo fainali kwa njia ya mikwaju ya penati, na hii leo wataenda kuvana na Guinea. Je, watapata ushindi ndani ya dakika 90 au itakuwa ile ile tena zali la mentali, sare alafu baada ya hapo wanaenda kushinda katika mikwaju ya penati? Haya yote tusubiri na kuyaona, lakini vile vile una nafasi ya kuendelea kubashiri michezo hii kupitia website ya www.pmbet.co.tz. Wakati tunajiuliza maswali haya, wewe unaweza ukachukua hatua ya juu zaidi ya kuingia hapo na ukaweza kubashiri ili uwe katika nafasi nzuri kabisa ya kuweza kuboresha kipato chako au kuboresha mfuko wako endapo utabashiri kwa usahihi matokeo haya. Lakini vile vile kwa urahisi unaweza ukagusa link iliyoko hapa chini katika eneo la description na itakupeleka moja kwa moja www.pmbet.co.tz. Huko pia utakutana na michezo mbalimbali ya kasino ya mtandaoni, na itakupa nafasi ya wewe kushiriki kuweza kushinda zawadi mbalimbali ikiwemo fedha, lakini vile vile pikipiki na magari yanaendelea kutolewa. Langu jina ni Petro Mzigu, endelea kufuatilia PMTV.